Baada ya kushinda kura za maoni na kupitishwa na kamati kuu ya CCM, Dickson Lutevele amechukua leo fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Mafinga mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Zoezi hilo limefanyika katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya Halmashauri ya Wilaya ya Mafinga mjini, ambapo msimamizi wa uchaguzi Dorothy Kibelo alikabidhi fomu hiyo kwa niaba ya tume. Mara baada ya kuchukua fomu, Lutevele alihudhuria mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Mashujaa, ambapo wananchi na wanachama walijitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hilo.
Lakini tunaamini kwa moto ule ule mlioufanya wana kusini, kwa moto ule ule mlioufanya wana kaskazini, lakini kwa upendo na moto ule ule mlioufanya wana Mafinga mjini, tuna imani Rais Samia atapata kura za kutosha. Tuna imani madiwani wetu ambao mmewaona hapa watapata kura za kutosha. Nina imani kwamba Mheshimiwa Kihenzile atapata kura za kutosha. Nina imani kwamba Mheshimiwa Kigahe atapata kura za kutosha. Ninatamani baada ya mchakato huu kuisha, kama tutabahatika kupata nafasi, natamani nipate nafasi ya kuongoza pamoja na wenzangu kwa furaha. Wana Mafinga wote tuje pamoja, wafanyabiashara tuje pamoja, ndugu zetu wa sokoni ni wapate huduma sawasawa, ndugu zetu wa msituni kule Sauhili wapate huduma sawasawa, wajasiriamali wadogo wapate huduma sawasawa, bodaboda na bajaji wapate huduma sawasawa. Ili hayo yawezekane, lazima tuwe wamoja. Kwa nawaomba sana marafiki zetu, wapiganaji wetu, wapambe wetu, mchakato sasa umeisha. Hata kwenye magrupu sasa tutafute kura za Samia, tutafute kura za madiwani, tutafute kura za wabunge. Niwashukuru wana Mafinga, niwaahidi kwamba ikiwa nitapitishwa na tume na nyie wenzangu mkanipigia kura mimi, mkawapigia kura madiwani wangu, mkampigia kura rais wetu ambaye kwa kweli ndiye kinara wa maendeleo kwenye nchi hii, nina imani wana Mafinga hamtajuta. Nina imani wana Mafinga mtafurahia muda mlioupoteza kwa ajili ya kunichagua. Lakini mwisho kabisa, naomba sana, wanasema ukijisifu na mbio umsifu na anayekukimbiza. Ndugu zangu wana Mafinga, huyu anaitwa Grace Atilio Tweve, ni mke wangu kwa miaka 17 sasa. Lakini ukimuona ni kama nimeoa juzi, hana kovu. Hivyo ndivyo mimi nilivyo. Naomba, mke wangu amezungumza, naomba nikueleze mke wangu mbele ya hawa, iwapo tutapata nafasi ya kuchaguliwa, usinishauri vinginevyo. Heshima waliotupatia wana Mafinga ni heshima ambayo hatukununua kwa fedha wala hatukutumia nguvu tulizo nazo. Ni imani walio nayo kwetu. Tukaifanye hiyo imani kwenye matokeo ili waweze kutushukuru na Mungu atatubariki. Asante sana mke wangu. Asante sana kwa kunipa moyo. Mwenyekiti nakushukuru. Asante sana viongozi wenzangu. Mungu awabariki sana.